Wito umetolewa kwa jamii hasa vijana katika kaunti ya Busia kukumbatia uandishi wa vitabu kama talanta au kipaji cha kuwawezesha kujikimu kimaisha badala ya kuzamia katika michezo pekee ambayo hupelekea wengi kukosa kufanikiwa siku za baadaye. Ni taarifa yake Robert Malala.
Last year we were here. You were.
Kwenye hafla kuzindua kitabu cha Destiny Begot the Owner kilichoandikwa na Modesta Oyulu ambayo ilifanyika mjini Busia na kuvutia washikadau mbalimbali, mwandishi mashuhuri JB Omkangala amesema kwa ni vyema kwa jamii kukumbatia mbinu ya kukuza taifa kupitia kwa fasihi ya uandishi. Amepinga dhana inayozungumzwa na wengi ya kuwa talanta na kupitia kwa michezo pekee.
Katika ukuaji wa nchi, wajua kama sisi waandishi huwa vitu vingi ambavyo vinafanyika katika jamii. Kwa mfano inaweza kuwa labda ni siasa ambazo tunafanya Kenya. So unakuja unaandika hii story na unajaribu kuwapa hawa watu ambao watakuwa wanasoma story zako solution. Tukiwa na, kwa mfano tuna watu karibu nusu milioni wana graduate kila mwaka. Government haiwezi create employment for all these people at the same time. Now, there's possibility of you being just an author and being an author alone and being able to generate enough income for you.
Kulingana na waziri wa afya katika kaunti ya Busia ambaye pia ni mwandishi wa vitabu vya Kiingereza Beatrice Naholi, idadi ya wenyeji kutoka kaunti ambao wanajituma katika sanaa ya uandishi wa vitabu inazidi kuongezeka, huku akielezea kuwepo na umuhimu wa kuhamasisha wanafunzi kuhusu uandishi wa vitabu.
Kuandika vitabu, unaweza toa topic mahali popote. Unaweza kuwa muuguzi uandike vitabu about mambo ya madawa, ama vile unaona hata watu patients wanakuja kwa hospitali, zile shida wanapitia. Unaweza kuwa hata mchezaji wa mpira uandike vitabu. Kwa hivyo haitaki ati ukuwe na kipawa fulani. Na nimefurahi sasa naanza kuona watu wakianza kuamka, kuchangamkia hii mambo ya kuandika vitabu. Kwa hivyo nitasema kuwa maybe tutasema tushikane mikono, tutafute vijana wengine, tuende kwa mashule, tutafute hizo matalanta, tuongee na watoto, tuongee hata na wanafunzi wa university wale wanafanya English na literature, tuweze kukuza hii talanta.
Mwandishi wa kitabu cha Destiny Begot the Owner Modesto Yulu, ambaye pia ni muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Busia, ametoa uhamasisho kwa vijana kukumbatia sanaa ya uandishi ili kuchangia katika ukuaji wa nchi.
Kando na talanta za michezo, kando na talanta za uimbaji, pia uandishi ni sanaa. Uandishi pia ni kazi ambayo inapasha ujumbe kama zingine, na pia ni kazi ambayo inaweza leta lishe katika meza. Kuna waandishi wengi ambao wameweza kufanikiwa, kuna wengi zaidi ambao wapo na tunaweza kufikia katika mitandao ya kijamii na wanafanya kazi nzuri ambayo tunafaa tu embrace.
Baadhi ya vijana katika kaunti ya Busia wakiongozwa na Habib na Mai wamesema kwa hali ya uvivu wa kusoma umewapelekea wengi kukosa kuwa na ufahamu kuhusu masuala muhimu katika jamii pamoja na uwezo wa kutafiti mambo muhimu.
Na tumeona watu wengi wameweza kufaulu katika uandishi. So naweza sema vijana wa Busia tuige, tuweze kuwa na hii tabia, tujifunze kusoma. Hii tabia ya kusema ukitaka kuficha kitu lazima unaweka kwa kitabu iishe. That is why hatuna zile research zetu haziwezi kuenda mbali ama utafiti wetu, kwa sababu mambo mengi yako kwa vitabu na hatupendi kusoma.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Idara ya polisi.